Michuano ya Meya Cup Manispaa ya Mtwara Mikindani inatarajia kuanza rasmi Julai 9 mwaka huu, ikiwa ni msimu wa pili baada ya kuanzishwa mwaka jana, huku mchezo wa netball ukiongezwa.
Nakumbuka mwaka uliopita tarehe 30 mwezi wa 5 2022 nilianzisha ligi ya mpira wa miguu iliyojulikana kwa Ndile Meya Cup ambayo ilihusisha timu za mpira wa miguu kutoka kata zote 18 zilizopo ndani ya manispaa yetu. Ligi ambayo ilifanyika na ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mimi kama mstahiki meya nashukuru kwa kuwa jambo langu lilifanikiwa kwa 100%. Kwa namna ya kipekee ninawashukuru wadau wote waliojitokeza kuniunga mkono, wananchi pamoja na madiwani wenzangu pamoja na waandishi wa habari. Ndugu waandishi wa habari, lengo la kuwaita hapa leo ni kuwafahamisha uwepo wa mwendelezo wa mashindano ya Ndile Meya Cup msimu wa pili ambayo yanatarajiwa kufunguliwa tarehe 9 mwezi wa 7 2022 na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, katika uwanja wa Nangwanda Sijaona.
Kama ofisi ya Mstahiki Meya tunapenda kuambia tu wananchi kwamba tunayafanya mashindano haya kwa maudhui ya kuwaunganisha vijana wetu kuangalia fursa mbalimbali ambazo zipo ndani ya manispaa. Lakini michezo ni ajira. Kama walivyotangulia kusema kwamba kwa michezo ya mwaka jana tumecheza, lakini baadhi ya wachezaji wamekwenda kwenye vilabu vingine ligi daraja ya kwanza mpaka wengine wamecheza mpaka ligi kuu. Kwa maana haya ni matunda ya mashindano haya ya Mstahiki Ndile Cup. Lakini kwa walivyotangulia kusema kwenye mashindano ya mwaka huu tumeongeza mchezo mwingine wa kina mama wa netball. Kwa sababu wakati tunafanya mashindano mwaka jana wakina mama walilalamika kuonekana kwamba wamewekwa pembeni, lakini kwa safari hii tumewazingatia na wao kuwepo. Na lengo letu kwa haya mashindano yafanyike kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka tunapopata wafadhili wa kutusaidia, basi tutaongeza na mchezo mwingine.
Mwaka huu baada ya tathmini za mashindano ya msimu uliopita, mstahiki aliona kuna mafanikio yamepatikana ambayo yeye aliyatarajia, lakini mafanikio mengi yalikuwa yanagusa sana upande wa ofisi yake. Kwa hiyo na tulifanya mchanganuo wa baada ya mashindano kuisha, zile timu ambazo zilishiriki mashindano mwaka jana zimekuwa na maendeleo kiasi gani, kwa sababu mwaka jana timu nyingi zilikuwa ni za muundo wa kata. Kwa hiyo tukagundua kwamba zile timu kwa kuwa ziliundwa kwa sababu maalum ya mashindano ya Meya peke yake zilivunjika. Kwa hiyo hata zile vifaa tulitoa pamoja na matarajio kwamba huenda zingeenda kwenye mashindano mengine ya kitaifa hayakufikiwa kwa sababu zile timu zilivunjika kutokana na ziliundwa kwa sababu tu ya mashindano ya Meya. Kwa hiyo mwaka huu tumefanya linki na watu wa chama cha mpira wilaya ya Mtwara MDFA. Lengo ni kutaka kuona sasa maendeleo yale ya michezo katika sekta ya mpira wa miguu yanakwenda kama ambavyo wenzetu katika maeneo mengine yanafikiwa. Kwa hiyo mafanikio ambayo tunatarajia kwa mwaka huu, kwanza bingwa kwa maana washindi wawili wa mashindano haya ya Ndile Meya Cup msimu huu watakwenda kuungana na washindi wengine 6 kutoka kwenye halmashauri nyingine zinazotengeneza wilaya ya Mtwara, na watakwenda kucheza robo finali ya ligi daraja la 4, alafu baada ya hapo atapatikana bingwa ambaye atakwenda kucheza mashindano ya mkoa.